Karibu mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV. Leo nimekuandalia dawa ya kuweza kuondoa kovu. Dawa yetu ni mti huu hapa ambao unauona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Mti huu ukiwa hali ya kuwa umekomaa, lakini baadaye pia nitakuonesha mti huu ukiwa katika hali ya uchanga, ikiwa ni mchanga unakuwaje ili usiweze ukaupotea, na kuonesha taratibu vizuri uweze kuona majani yake jinsi yalivyo, ili siku nyingine utakapokuwa unautafuta kwa ajili ya kufanya matibabu yako utaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mti wenyewe ndio huu, ndugu mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, kama jinsi ambavyo unavyouona. Sasa mti huu unatibu vipi au unaondoa vipi kovu katika mwili? Mti huu unaondoa kovu katika mwili, hauondoi kila kovu, isipokuwa mtu anatakiwa kutumia mti huu pale anapokuwa amepata kidonda na kile kidonda kinaelekea kupona. Sasa hapo ndipo anapotakiwa kutumia, ili sasa kile kidonda kitakapopona kisiweze kubakiza kovu. Kwa hiyo mtu yule atakuwa atapona vizuri pasipo kubakia na kovu. Lakini yule ambaye alishaumia zamani, ambao sasa limebakia ni kovu la muda mrefu, mti huu hauwezi ukaondoa kovu lile, isipokuwa ni kwa yule ambaye ana kidonda na kile kidonda sasa kinaelekea kupona, kipo katika hatua za mwisho, ndio mtu huyu atatakiwa kutumia dawa hii ili isibaki kovu, hata kama donda lilikuwa ni kubwa namna gani. Atachotakiwa kukifanya ni kukata majani ya mti huu kama jinsi ambavyo unayoona alivyo mapana mapana makubwa. Kwa hiyo atakata ambayo majani yake ndio kama jinsi ambavyo unavyoyaona haya, atayaunguza vizuri, kisha atayasaga kuwa unga. Yakishasaga kuwa unga, atakuwa amepata ule unga. Atatafuta mafuta mazuri ya mgando au mafuta mengine ambayo anaweza kujipaka mtu ambaye ameathirika na kidonda. Kwa hiyo atatumia ule unga au changanye na mafuta. Kwa hiyo yale mafuta atakuwa na chua katika ile sehemu ya kidonda ambayo inaelekea kupona, anakuwa anajipaka pale mpaka kile kidonda kinapokuja kupona vizuri. Ile ngozi inavutwa vizuri na inakaa sawa kama ngozi ambayo kama ngozi nyingine iliyo katika mwili wake, na kunakuwa hakuna kovu la aina yoyote lile. Kwa hiyo anapona kidonda chake vizuri kabisa, mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV, pasipokuwa na kovu. Kwa hiyo ni dawa moja nzuri sana, unatakiwa uwe nayo hata uweze kuitunza nyumbani kwako, ili kusudi kwamba endapo itatokea emergency au bahati mbaya umepata ajali ya kuumia sehemu ya aina yoyote katika mwili wako, basi unaweza ikakusaidia kulinda na kukulinda dhidi ya makovu. Kama jinsi ambavyo unavyoona mti huu hapo ukiwa katika hali ya ukomavu. Sasa ngoje nikuoneshe mti huu ukiwa katika hali ya uchanga. Ukiwa katika uchanga kidogo mti huu unakuwa na muonekano tofauti. Sasa hapa ndio kama jinsi ambavyo unauona upo katika hali ya uchanga. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya uchanga, majani yake yanakuwa kama jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Huu ndo mti ule ule ambao tumeutumia pale kunikuonesha jinsi gani ya kuweza ambavyo jinsi gani unaweza ukaondoa kovu katika mwili wa binadamu. Sasa ukiwa katika hali ya uchanga ndio unakuwa hivi, ndugu mtazamaji wetu. Kufikia hapo, mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu uweze kupata mengi zaidi kutoka kwetu.
Always thought things would never change. Now here we are, butting heads, showing fangs. Now what we talking about? Out of throat, shouting out. Endless cycle, where's the love? Down the drain, moving south. Yeah,